Halmashauri ya wilaya ya Kilosa kupitia baraza maalum la madiwani imetoa matamko mbalimbali ikiwemo kupiga marufuku ongezeko la mifugo katika wilaya hiyo sambamba na kutaifishwa mifugo yote ambayo haijatambulika katika zoezi la utambuzi mifugo, ikiwa njia ya kutokomeza migogoro ya wakulima na wafugaji katika wilaya hiyo. Huyu hapa Jimmy Mengele anatupasha zaidi.
Akisoma matamko hayo katika baraza la madiwani, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Kesi Mkambala amesema ofisi yake itasimamia utekelezaji wa matamko yote yaliyotolewa na baraza hilo kutokana na upungufu wa ardhi hekta 91,241 kwa matumizi ya kibinadamu sambamba na ongezeko la mifugo zaidi ya 95,000, jambo ambalo linaweza kusababisha migogoro ya wakulima na wafugaji.
Tamko namba 1, kwa mifugo yote ambayo ipo kwenye maeneo ya kilimo, maeneo ya hifadhi ya misitu, vyanzo vya maji iondolewe na kwenda kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho kulingana na mpango wa matumizi bora ya ardhi, sheria ndogo ya udhibiti na uchungaji holela wa mifugo ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa ya mwaka 2001.
Kwa kweli mifugo ndani ya wilaya ya Kilosa mifugo ni mingi sana. Tuna ziada mpaka sasa kwa ajili ya usajili na utambuzi wa mifugo zaidi ya mifugo 95,000 ambayo tunayo mpaka sasa, ambayo hatuna sehemu ya kuiweka mifugo hiyo. Kwa hiyo na ziada ambayo tuna na upungufu wa eneo la ardhi ambayo tulilonalo mpaka sasa ni zaidi ya hekta 191,241.
Awali katika kikao hicho cha baraza maalum la madiwani wamemuomba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kukutana na baraza hilo, huku madiwani hao wakiomba mamlaka zingine ikiwemo polisi na mahakama kufanya kazi zake kwa weledi kutokana na kutuhumiwa kwa rushwa katika kesi za wakulima na wafugaji.
Ugawaji wa vijiji ushirikishe zaidi ya wizara moja, kwa maana tusigawe vijiji hadi tubadilishe mipaka yao iko vipi ili kupunguza hii migogoro.
Na migogoro yote ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama polisi na mahakama wakienda sawa, haitakuwepo hata kidogo.
Jeshi la polisi linatuangusha, mahakama yanatuangusha, tunashindwa kufanya kazi, tunashindwa kuleta maendeleo bila ubabaishi wote, bila upendeleo wote. Ifike sehemu sasa tunasema imekuwa basi, tunasimama kwa ajili ya wananchi.
Mkurugenzi wa maendeleo ya wilaya ya Kilosa ni kwamba adili na watendaji ambao sasa hivi wamekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kusababisha migogoro hasa wakulima na wafugaji.
Nikiripoti kutoka Kilosa mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.